Katika suala la lishe, Tanzania ni moja kati ya nchi za Afrika zenye idadi kubwa ya watoto wenye utapiamlo. Utafiti wa hali ya lishe uliofanywa na Taasisi ya Chakula na Lishe kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Takwimu ya mwaka 2018 ilibaini kuwa zaidi ya watoto milioni 2.6 wa chini ya miaka 5 Tanzania wamedumaa. Idadi kubwa wakiwa katika mikoa 11, yaani mkoa wa Dar es Salaam, Kagera, Kigoma, Mara, Dodoma, Geita, Tanga, Ruvuma, Mbeya, Morogoro na Tabora.
Kwa hiyo ni kundi muhimu ambalo tunaamini likipata uelewa ulio sahihi kule kwenye utekelezaji kazi yetu itakuwa ni nyepesi. Kwa hiyo kuelekea uzinduzi wa programu hii Jumatatu, tumeona tuanze na kundi hili la wanahabari na baadaye tutaendelea na kundi la watendaji wanaoguswa moja kwa moja na utekelezaji wa mpango huu kutoka katika mikoa yote nchini ambao wako kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Kwa hiyo niseme tuna jukumu kubwa mbele yetu, na ningependa kundi hili lililoko hapa leo tujue hilo kwamba nyinyi ni sehemu ya utekelezaji wa programu hii na haitofanikiwa bila nyinyi kutimiza wajibu wenu kama ambavyo kiongozi pia Abubakari alisisitiza.
Na naahidi kwa niaba ya wenzangu kwamba hatutawaangusha katika mpango huu ambao sasa tunaenda kushirikiana na serikali. Naahidi kwamba kwa niaba yao tutaenda kufanya kazi kwa nguvu zote na matokeo yatakuwa makubwa kuliko ambavyo mmeplan. Kikubwa zaidi ambacho tunaomba kwenu ni ushirikiano, kwa sababu sisi tuko mikoa yote na nimesikia hotuba zenu wote. Tunapoenda kuanza kuitekeleza programu hii ni kwamba mnaenda kuzunguka mikoa yote. Sasa kwa sababu kila mkoa kuna mwandishi wa habari ambaye amepikwa akapikika, tunawaombeni mnapofika mikoa hiyo, licha ya kuwatumia wengine, simaanishi kwamba tutumike sisi peke yetu, lakini msisahau kututumia sisi ambao tayari tumekwisha kuwa trained, ili tuweze kuendelea kuitoa elimu hii kwa wananchi, kwa sababu bila vyombo vya habari kuwepo kufanya kazi kwa weledi, hii elimu tutampigia mbuzi gitaa. Lakini tukitumika vizuri sisi ambao tumekwisha pewa elimu hii, nina uhakika kwa kiwango cha hali ya juu elimu hii itawafikia wananchi na tutawekeza vizuri kwa watoto wetu.